Msikilizaji, tunalibariki jina la Bwana Jumanne hii ambayo Mungu ametupa. Tunamshukuru Mungu na tuombe. Asante Jehova Jireh kwa ajili ya Jumanne hii ambayo tujawahi kuiona na uko tayari Bwana kutuhudumia. Asante Bwana kwa ajili ya msikilizaji popote alipo, wacha apate hizi baraka za kufunguliwa na kuwekwa huru. Tunakubariki Bwana kwa ajili ya ujumbe huu wa upendo, na Bwana upendo huu usambae kila mahali, sauti hii itafika. Tunakutukuza, tunakuabudu, ni kwa jina la Baba na la Mwana tumeomba tukishukuru. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu ya wa kweli, na nasi tutalituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Neno lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake kwa kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, ya kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 15. 2 mstari wa 15 imeandikwa hivi: ikiwa ndugu mmewe au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akakwambia, enendeni zenu kwa amani, mkatoe moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Hivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unaye imani nami ninaye matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu na njia ya matendo. Haleluya! Bwana alibariki neno lake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 20. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 7 imeandikwa hivi: kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmoja wapo ndani ya malango yako, mmoja wapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini umfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajio. Jitunze, msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako kusema, umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikiwa ni dhambi kwako. Mupe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa. Kwa Bwana atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalolitia mkono wako, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo nitakapokuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguye mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye apendaye Mungu ampende Na ndugu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake na upendo wake mwingi ambao ametumwagia jioni ya leo. Upendo mwingi, upendo mwingi wa kumpenda nduguyo, wa kumpenda dada yako, wa kumpenda jirani, wa kumpenda rafiki yako, wa kupenda ukoo, wa kupenda na hata kijiji chako. Upendo mwingi, Bwana akamtoa mwana wake wa pekee akafa kule msalabani kutuonyesha jinsi vile anavyotupenda. Na ukiangalia Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 17 amesema, yani ukiwa na riziki, yani ukiwa na vitu tofauti tofauti, na ndugu yako katikati yako ni maskini na ni mhitaji, ni kwamba unastahili umsaidie, ukaweza kumsaidia kwa moyo wako wote, kwa sababu Mungu amekujalia wewe ukawa na riziki, lakini ndugu yako hana. Hivi siku ya leo ni changamoto kwa sisi sote ambao tunaojuana na Mungu. Kujuana na Mungu ni kwamba umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa, Mungu anasema ukaweze kuhusika na kusaidia mtu. Ni mambo haya ya kusaidia, muda mwingi nimekuwa nikiyaeneza na nikieleza kwa kipindi hiki ya kwamba hata kama uko na unga kilo 1 ukaweze kumsaidia ndugu yako na nusu ama na robo. Si kwa sababu uwe na vingi ndio ukasaidie, lakini leo Mungu amekutana na sisi kwa sababu ameenda hata kiwango cha kusema ya kwamba ukiwa na mali na mwenzako anahitaji. Ukienda kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 7, ni kwamba ukiwa na mali, uko na mali, hata uko na uwezo wa kukopesha, na baada ukamkopesha ndugu yako, na kwa sababu ni maskini hawezi kukulipa mpaka imefikia mwaka wa 7, maanake anajua mwaka wa 7 zikimaliza 7 hawezi kudai kulingana na neno la Mungu. Lakini asifurahie kabisa hiyo hali ya kutolipa. Yani ni kwamba wewe uliyemsaidia, ni kwamba ukajua kwamba umemsaidia kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo Bwana akikubariki nazo zaidi utakopesha, lakini kuna wengi ambao hawana uwezo wa kulipa. Anakopa tu akasaidika kwa haja yake, lakini katika hali yake hana uwezo wa kulipa. Mwaka wa 7 ukifika, ni kwamba unamsamehea na kumsamehea kabisa. Jina la Bwana litukuzwe jioni ya leo. Najua wale mliokopesha, wale tuliokopesha ni wengi tu, ni wengi kabisa katika maisha yetu. Manake hivyo ndio maandiko yamesema kwa Kumbukumbu la Torati, hata kwa hiyo Yohana Mtakatifu, ya kwamba wale mahitaji. Hata kumbuka nyakati za Yesu akipakwa mafuta wakati wake wa kuondoka hapa duniani, akasema na mtu akasema, jamani, hakika wakati Yudas ameona mafuta mengi, mafuta ya maana, mafuta ya gharama, anapakwa kwa miguu, anapakwa kwa miguu, na huyu Martha anampangusa na nywele yake, naye akasema, kumbe kumepatikana mtu wa kunitayarisha kwa ajili ya safari yangu. Na Yudas akiona kwa mbali akasonga karibu, akasema, Mwalimu, mafuta haya ni ya gharama, hata yangeuzwa ili tukasaidie maskini. Akasema maskini ni wengi na mtabaki nao. Kwa hivyo hawa maskini hawataondoka katika maisha yetu na tutatembea nao. Kuna mtu hata kuweka sahani kwa meza ni shida, lakini katika haya yote Yesu aliyaona. Na kuna mtu naye ako na nyingi, hata ako na uwezo wa kugawia ndugu yake ama jirani. Usiwe na moyo wako mgumu, hivyo ndio tumesoma maandiko. Moyo wako usijaribu kuufanya mgumu, hata ukaficha chakula kikaribika, mtu mwingine ako tayari iharibike atupe. Hivyo si vizuri, si vizuri kabisa. Furahia ukule na wengine ikiwa nzuri, kila ungekula ndio upatie jirani yako. Fanya hivyo, usiwache iharibike ndio ukapeane. Bwana anazungumza mambo ya upendo. Tunaona kitabu cha Yakobo. Sasa mtu akapatiwa neno, akahubiria neno mpaka akatosheka. Alipokubali neno tena, ikawa sasa ako na mahitaji ya mwili, na alipokuwa na mahitaji ya mwili, maandiko yanasema ni kwamba ama nimwambie wewe nenda zako sasa, manake nimeshakuhubiria nikamaliza. Mungu anasema sasa hapo ndio matendo yako yanahitajika. Ukihubiri ukimaliza, ukiona mtu huyo ni mhitaji, jua hayo ni maandiko. Angalia wakati Yesu alipokuwa akilisha watu 500,000 kwa mikate mitano tu na samaki wawili. Jambo hili lilipotendeka, Ni kwamba Mungu anatuonyesha upendo wake ya kwamba hata tukipeana neno tuwe tayari kutumia mali zetu, tuwe tayari kumsikiliza Mungu wetu, tuwe tayari kusaidiana na wale hawana kitu, tuwe tayari kabisa kutoka kwa mioyo yetu. Maanake moyo wako ukiwa na kikwazo, nataka kwenda mbele ya Bwana, kikwazo hicho kitakuzuilia kuelewana na Mungu. Kanuni za kumfikia Mungu mpaka uwe mtoaji. Maanake Mungu mwenyewe alimtoa mwana wake Yesu Kristo, ndipo sasa akatufundisha jinsi tunaweza kujitoa. Sisi ni mali tu tunatoa. Mungu anataka tuhusiane na watu, tuhusiane na maskini, maskini wa kukosa chakula, maskini wa kukosa mavazi, maskini wa kukosa fedha, ukaweze kuingiana naye na ukamsaidie mahali amelemewa. Wakati umemsaidia Yesu naye wakati umefika mbinguni anauliza, wewe unauliza, lakini nilikuwa wapi nikisaidia jirani? Anasema siku ile ulimsaidia jirani yako, ukampatia unga, ukampatia mavazi, ni mimi ulinitendea. Nenda kwa wardrobe yako uangalie zile nguo hazikutoshi. Nenda kwa sanduku yako, kwa box lako uangalie zile nguo hazikutoshi. Tazama, Mungu anataka ukafikia mtu ambaye ako kwa shida kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anataka tuwapende watu hawa na kuwaonyesha upendo wetu, si neno peke yake, bali tukatumie zile Bwana ametubariki, tukatumie pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikaweze kushuka kwa msikilizaji anayesikia, akawe tayari, akawe tayari, akawe tayari kwa maskini, kwa tajiri. Kwa tajiri mpelekee neno, yeye ataona wewe ni kwa sababu uko na shida ndipo umempelekea neno. Nilikutana na hayo, watu wakasema, jamani, huyu mke wa Mwachafi amelemewa na maisha, ndipo sababu hivi sasa anaweza kupeleka neno hili. Ni mwendo wazimu, lakini watu wengi walipona, watu wengi walipona, na sasa hivi wameendelea kupona, na wengi wameendelea kufunguliwa. Ndipo natangaza mambo ya upendo, maana kupenda ni kujinyima, kupenda ni kufikia mtu, kupenda ni kujitoa. Hivi sasa na tuombe kwa ajili ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kipindi hiki kikaanze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, vile wamejitoa Bwana, ukaweze kueneza neno, lieneze Jehova, likifikia mtu akipona, jamii zao zipone, watoto wao wapone, waweke huru. Bwana Yesu, hivi sasa tunaomba kwa ajili ya wale ambao hawajaokoka. E Jehova Jireh, hivi sasa sema nyuma yangu, nawe Bwana nisamehe dhambi zangu, uandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Nenda kwa kanisa ambalo liko na Roho Mtakatifu. Naomba Roho Mungu akusaidie na kuongoze, ukutane na mtumishi yule anajua ukweli, ili ukaweze kusaidika. Haleluya! Nguvu za Mungu na zishuke sasa, nguvu za Mungu zishuke kwa kila aliyeumizwa. Wakati alipoendelea kutoa akaumizwa, akasema nimeacha. Hiyo kuacha sasa ulirudi nyuma na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, hivi sasa urudi na ukaendelee kutoa. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu, tunaomba kila aliyefunguliwa akakumbuke mahali ulipomtoa, akasimame na maskini, akasimame na muhitaji, akasimame Jehova Jireh, na mtu ambaye anamuona ana uhitaji, ikiwa ni wa neno, ikiwa ni nguo, ikiwa ni wa chochote kile kimezidi kwa maisha yake, awe tayari. Na Bwana Yesu unatawala, unaweza. Roho wa Mungu, tunakushukuru maanake Baba, kila msikilizaji ako na kitu cha kusaidia mtu, na siku ya leo nakushukuru maanake umetuponya na kutakasa kwa kuingia kwa imani ya matendo. Asante Roho Mtakatifu, na ni kwa jina la Baba na la Mwana tumeomba tukishukuru, amen. Namba ya kipindi ni 0705751439. Narudia 0705751439. Na kipindi ni Mtafuteni Bwana na Mtaishi. Mbarikiwe mpaka tutakapoonana tena.